Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kama haujawa mwanafamilia wa Rick Media unachelewa sana, kwa sababu mengi ya burudani yatakupita. Cha kufanya, subscribe sasa kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, then tunakutana kwenye mitandao mingine ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapata kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Bwana, leo kwenye E-Trending ya Rick Media, ikiwa ni siku nzuri kabisa, tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, story kubwa ambayo ina trendi sasa ya burudani ni hii hapa kutoka waandaji wa tuzo za AFRIMA. Yes, wametangaza bwana orodha ya wasanii ambao watawania tuzo katika vipengele tofauti tofauti. Kama unafahamu, AFRIMA imekuwa ni moja kati ya tuzo kubwa sana ambazo zinazingatiwa kwa sasa hivi barani Afrika, na ilianza taratibu tu, lakini mwisho wa siku mpaka sasa imekuwa ni kubwa sana. Na leo hii wameweza kutangaza orodha rasmi ya wasanii ambao watapambana katika vipengele mbalimbali ambavyo wamevitaja. Vipengele viko vingi sana. Kwa Tanzania tunawakilishwa na Diamond Platnumz, yuko Zuchu, yuko Rayvanny, yuko Harmonize, yuko Alikiba, yuko Rosa Ree, yuko Nandy, yuko Darasa. Yes, wako wengi by the way, yes, ambao wametaja katika orodha ya tuzo hizo za AFRIMA 2021. Na nikujuze tu kwa ufupi ni kwamba kwa upande wa AFRIMA in general tu, tuzo zote hizi, mtu ambaye anaongoza ni hao jamaa wanaitwa Black Diamond kutoka nchini Afrika Kusini, ambao wao kwa upande wao wameweza kutaja katika vipengele 8, yes, ambavyo ni Best Male Artist in Southern Africa, Artist of the Year in Africa, Song of the Year in Africa, Producer of the Year in Africa, Best Male Artist in Africa, Inspirational Music, Breakout Artist of the Year, Best Artist Duo or Group in Africa Pop, and Best African Duo Group or Band. So vipengele vinane ambavyo Black Diamonds wametajwa hawa jamaa, au sio? Lakini anayeshika nafasi ya pili ni jamaa anaitwa Focalistic kutoka nchini Afrika Kusini pia, ambaye of course amekuwa ni mtu anafanya vizuri sana kwa sasa kupitia ngoma yake ya K-Star, yes, ambaye baadaye akaja kumshirikisha Davido. Ameweza kutaja katika vipengele 7. Yes, vipengele 7 ndivyo ambavyo vimemfanya Focalistic kuwa msanii wa pili kutajwa zaidi katika vipengele mbalimbali ambavyo kwa upande wake yeye ametaja kwenye Best Male Artist in Southern Africa, Artist of the Year in Africa, Song of the Year in Africa, Best Artist, lakini pia ametaja kwenye Duo or Group in Africa, Dance or Choreography, Best African Collaboration, Best Artist Duo or Group in Africa, Electro and Breakout Artist of the Year, kwa sababu hana muda mrefu sana since ameingia kwenye entertainment industry. Yes, na kumfahamu kama Focalistic. Lakini pia namba 3 inashikiliwa na Wizkid na Essence. Mr Essence sasa hivi ndo topic. Ukizungumzia Essence ni ngoma ambayo kiuhalisia kabisa inazungumziwa sana kila pande za dunia. Na of course katika kipengele hiki bana, Wizkid hapa ameweza kutajwa katika vipengele 6. Yes, vipengele 6 ambavyo ni Artist of the Year in Africa, Best Artist in Western Africa and Album of the Year, The Afrobeat Singer ambaye amekuwa nominated katika Best Collaboration, pia Song of the Year in Africa and Best Artist Duo or Group in Africa, R&B Soul, au sio? Hizo ni of course ni rasha rasha tu ambazo nimekutajia highlights kwa ujumla, ujue kwamba msanii gani ambaye anaongoza kwa kutajwa zaidi katika tuzo hizi za AFRIMA. Sasa yani nikupe listi kamili ya wasanii ambao wametaja katika tuzo hizi za AFRIMA ili usipagawe sana. Diamond Platnumz yupo humo pia, ameweza kufanya vizuri sana, ametajwa sana, jina lake limetokea si chini ya mara 6 katika vipengele hivyo. So Diamond Platnumz ni kati ya watu ambao wamewakilisha vizuri sana Tanzania na wasanii wenzake pia wakiwemo. Nikianza kwenye kipengele cha Best Female in Central Africa, hapa tunakutana na Anna Joyce, Blank Bells, tunakutana na Kelote Dipanda, Edmazia. Hivi vingi tuviache bana, tuende kwenye mambo yetu kidogo. Tuende kwenye kipengele cha Best Female Artist in Eastern Africa. Hapa tunakutana na Afri, ngoma yake inaitwa I Am an African Girl kutoka Uganda. Lakini tunakutana na Karun ambaye na ngoma yake inaitwa I Know kutoka Kenya. Lakini tuko na Mary Zerabrak, ngoma inaitwa Lai kutoka Eritrea. Tukutana na Nandy, Nimekuzoea, Tanzania ametoka. Nikita Kering EX, ngoma inaitwa EX au X tunaita hivyo, kutoka Kenya. Lakini pia tuko na Rema na Makula, DJ Harod pamoja na Chike, ngoma inaitwa Loko kutoka Uganda. Rosa Ree, That's Go, hapa ametaja kutoka Tanzania. Spice Diana kutoka kutoka Uganda, lakini pia tuko na Senia kutoka ngoma yake inaitwa Low Key kutoka Kenya, tuko na Zuchu Sukari kutoka Tanzania. So hapa tayari tuna wawakilishi watatu kutoka Tanzania. Tuko na Nandy, tuko na Rosa Ree, tuko na Zuchu, Miss Sukari huyu. Lakini pia kwenye upande wa Best Male Artist in Eastern Africa tunakutana na Benso featuring Sauti Sol, ngoma inaitwa Nairobi. Of course wanatokea Kenya. Darasa featuring Alikiba hapa tukutana kupitia ngoma yao inaitwa Proud of You ambayo ipo kwenye album ya Darasa. Tuko na Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, ngoma inaitwa Wa kutoka Tanzania. Eddie Kenzo Weekend kutoka Uganda. Harmonize featuring Awilo Longomba na H Baba, ngoma inaitwa Attitude kutoka Tanzania. Rich Mike featuring Katoki, ngoma inaitwa Konjo kutoka Ethiopia. Medi Maivo kutoka Rwanda. Lakini pia tuko na Rayvanny pia hapa ametajwa. Yes, Rayvanny yuko hapa, ngoma inaitwa Kelebe kutoka Tanzania, na Sauti Sol pia ametajwa, ngoma inaitwa Rumba kwenye kipengele hiki cha Best Male Artist in Eastern Africa. Tuende pengine tena tunakutana na kipengele cha tuende kwenye vipengele vyetu bana. Vipengele vingine watu waache tu kidogo. Maana vipengele viko vingi sana. Tuje kwenye vipengele ambavyo wasanii wetu wako bana wanatamba katika vipengele. Kipengele kingine ambacho wasanii wetu wametajwa ni hiki hapa kwenye upande wa continental category. Sasa zile category kubwa zile tunaziita hivyo ambazo zina watu wote, au sio? Tunaanza kwanza na African Fans Favorite. Hapa tupo na Alikiba ambaye yeye ameweza kuingia, ameingia kupitia ngoma yake ya Jealous ambayo alimshirikisha Mayakuni kutoka Nigeria. Yes, ndo ngoma ambayo imemuingiza hapa Alikiba. Na Alikiba hapa anaweza akachomoka kwa sababu waliokuwepo hapa bwana kuna Gucci, watu ambao kidogo unaweza kumsumbua. Sasa Master KG naye hapa mbaya, Jerusalema hii inaweza kumpiga knockout Alikiba, lakini all in all hatufahamu. Kwenye kipengele hiki muhimu siwezi kukiruka, kinaitwa Album of the Year. Kuna ngoma inaitwa Aya Nakamura, album yake inaitwa Aya kutoka Mali. Burna Boy Twice as Tall kutoka Nigeria. Davido kutoka inaitwa A Better Time kutoka Nigeria. Fally Ipupa Tekos namba 2 kutoka DRC Congo. Tuko na Iba One Mon Empire kutoka Mali. Metro Games inaitwa Lefew bana, DRC Congo hawa. Kuna MHD ngoma inaitwa album inaitwa Hansa kutoka Guinea. Tuko na Olomide, album yake inaitwa Cape DM kutoka Nigeria. Taisi kutoka ngoma album yake inaitwa Free Friday kutoka Cameroon. Maneno mengine ya ndugu yangu ya Kifaransa sijui. Tuko na Tiwa Savage, ngoma yake inaitwa album yake inaitwa Celia kutoka Nigeria. Tuko na Wizkid Made in Lagos Nigeria. Hapa tu ukiangalia kwa haraka haraka hapa Wizkid anachukua. Ya, kipengele kigumu sana hichi. Lakini pia kwenye kipengele cha Artist of the Year tuko na Aya Nakamura kutoka Mali, Black Diamond kutoka South Africa, Burna Boy kutoka Nigeria, Davido kutoka Nigeria, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Fally Ipupa kutoka Congo, Focalistic kutoka South Africa, Makazi kutoka Magazi kutoka South Africa, MHD kutoka Guinea, Omah Lay kutoka Nigeria, Wizkid kutoka Nigeria. Kipengele kizito na kigumu. Kuna babe hapa Wizkid yuko, Diamond Platnumz yupo, Fally Ipupa yuko, Davido yupo, Burna Boy yupo. Utajiuliza hapa itakuwaje kwenye hichi kipengele bana. Mimi sijui mambo yatakuwa vipi huko. Mimi nakusomea tu bwana orodha, utajua mwenyewe nani ambaye hapa sasa tunamweka, nani ambaye tunamtoa katika hizi orodha zetu, nani ambaye atashinda, nani ambaye hatoshinda. Kwenye kipengele cha Best African Collaboration tuko na Bella Shmurda, Zlatan Lincoln, ngoma yao inaitwa Cash Up Nigeria, Kalema featuring Perola Soraya Ramos, Menekes Costa. Yes, ngoma inaitwa Kuwa Buaru. Ndugu yangu, majina ya watu wengine. Lakini pia tuko na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Wa akiwa ameshirikisha Koffi Olomide. Yes, ni best African collaboration, collab kali au sio? Lakini pia hapa zingine wako yuko Focalistic Davido, Pagum pia Vigro. Hapa kuna Vigro Deep ambaye ni amehusika kuproduce ngoma kutoka South Africa. Hii ndio ngoma ambayo naamini inaweza kumsumbua sana Diamond hapa. Lakini mimi naona hapa Diamond anachukua, japokuwa Focalistic naye mbaya. Mimi sijui. Best African DJ Tanzania tunawakilishwa na DJ Senorita kutoka Clouds FM. Yes, of course Senorita amekuwa na upepo sana kwenye swala zima la kutajwa kwenye tuzo bana, na sasa hivi ametajwa pia kuwania hii tuzo. Lakini pia kupitia kipengele cha Best African Duo Group or Band, kwenye hichi kipengele tuko na kwa Tanzania hapa hatuna mwakilishi hata mmoja. Yes, wako yuko Uganda, lakini pia wako Nigeria hapa.
Tuachane nao, twende kwenye mengine. Tuko na Best African Rapper or Lyricist hapa kwa Tanzania. Hapa pia hatuna mtu hata mmoja, tuachane nao, twende kwingine bana. Lakini kwenye kipengele cha Best African Video tuko na Dami Twitch. Yes, kutoka Nigeria huyu. Tuko na Director Kenny. Kenny ameingia hapa kwenye kipengele cha Best African Video kupitia video ya Diamond Platnumz. Wow, of course ni bonge moja la video. Kwandalima kupitia ngoma inaitwa Bella kutoka Cape Verde huyu. Yes, ameingia hapa pia. Lakini pia kwa upande mwingine ameingia Rodman hawa, Benso featuring South Soul. Yes, kupitia ngoma yao hii storytelling hii, hao nao wameingia katika kipengele hiki. Lakini unajua hapa wao itachukua tu bila shaka bana, usitutishe wala nini. Lakini pia kwenye kipengele cha Best Artist Duo or Group in Africa R&B and Soul, kwa Tanzania hapa hatuna mwakilishi pia. Na kwenye kipengele cha Best Artist Duo or Group in African Reggae, Raga Dancehall, kwa Tanzania hapa tupo na mwakilishi anaitwa Rosa Ree. Yes, ametajwa sana kupitia ngoma yake ya That's Go. Rosa Ree ametajwa katika kipengele hiki bana, na hapa tunaamini anaweza akachukua pia Rosa Ree, japokuwa ushindani upo lakini sio kivile sana, wasitutishe, tunasema hivyo. Lakini pia tuko na kwenye kipengele cha Best Artist Duo or Group in Africa Dance or Choreographer, kwa Tanzania tuko na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Wa, ndio yuko hapa lakini pia Mr Flavour pia yuko hapa na Diamond pia ameshirikishwa hapa. Focalistic Davido pia wapo hapa, so mambo yanakuwa mengi. Rayvanny tunamuona hapa kupitia ngoma yake ya Kelebe. Tuko na Inos B pia, Meme yuko hapa pia Inos B, mambo atakuwaje? Diamond yuko hapa, Fally Ipupa yuko hapa, Ati Fally Ipupa, Mr Flavour yuko hapa, Focalistic na Davido wako hapa pia. Itakuwaje? Rayvanny pia yuko hapa, Yemi Alade yuko hapa pia. Kipengele kigumu hichi bana. Lakini pia tuje kipengele kingine cha Best Artist Duo or Group in African Hip Hop. Tuko na hapa ameingia pia Rosa Ree, ngoma yake inaitwa Satan. Yeah, tunamchukulia poa lakini ndio hivyo bwana. Rosa Ree ametajwa sana katika vipengele hivi. Kimtoa Diamond Platnumz, Rosa Ree pia yupo, Rayvanny pia yupo ambaye ametajwa sana katika vipengele mbalimbali katika tuzo hizi za AFRIMA. So umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake Rosa Ree. Kipengele cha Breakout Artist of the Year, hapa tupo na Zuchu. Yes, Zuchu atachuana na Omah Lay, Remy Adan Tems. Yeah, Black Diamond, Focalistic. Say, mambo hapa ni moto rafiki yangu. Lakini tunaamini kabisa Zuchu atatuwakilisha vizuri kabisa kwenye hichi kipengele bana. Tunaamini kabisa kwenye hilo Zuchu kuna kitu atakifanya, atatenda maajabu Zuchu katika hiki kipengele. Producer of the Year yuko tumemuingiza Liza hapa kupitia ngoma ya Wa. Yes, uweze kuitaja Wa Afrika ukashinda kuitaja kwenye vipengele vingine, lazima iwepo pia. Yes, Liza ameingia katika kipengele hiki bana kama best producer. So Tanzania tumewakilishwa pia kwa upande mwingine. Song of the Year tunawakilishwa na Diamond Platnumz kupitia ngoma yake inaitwa Wa. Yes. Ngoma zingine ziko hapa, wasanii wengine pia, japo kipengele ni kigumu hapa. Tunaona kuna kina Olamide, kuna kina Patoranking, kuna Rayvanny pia yuko hapa featuring Zuchu. Yes, ngoma inaitwa Number 1. Wizkid yuko kupitia ngoma yake ya Essence. Jamani, Essence kama Essence. Kazi ipo, sio kidogo. Bwana, hivyo ndio vipengele, baadhi ya vipengele ambavyo wasanii wetu wametajwa pia katika orodha hiyo ya tuzo za AFRIMA ambazo zinatarajiwa kufanyika hivi karibuni. So unaweza ka drop comment yako pia, unaona wapi tuna probability ya kuchukua hiyo tuzo, kwenye kipengele gani hapo tutaweza kutisha kwa asilimia kubwa zaidi kuchukua hiyo tuzo. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Nicheki kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani, au sio? Bye bye.